Lakini jambo la pili ni elimu yenye manufaa, elimu aliyoiacha ambayo watu wananufaika nayo. Imma allamahu al-akharin, imma kawafundisha watu baada ya kufa kwake, watu wamebaki na urithi wake na wao wanafundisha wengine. Basi kitendo cha hawa vijana wako kuendelea kufundisha umma, thawabu zinakufikia huko uliko. Au kaandika vitabu na rasaili, watu wakabaki wanasoma athari zako ulizoziacha. Hii ni katika sadaka yenye kuendelea. Kadhalika, jambo la tatu ni dua, maombi ya mtoto mwema kumwombea mzazi wake, katika mambo ambayo yanamfaa na kumsaidia mwanadamu baada ya kufa kwake ni dua anayoiomba mtoto kumwombea mzazi wake, na ni mtoto mwema kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mtoto ambaye mwenye kumkumbuka mzazi wake kwa dua, kwamba akakaa anatenga wakati anamuomba Allah tabaraka wa taala kumwombea mzazi wake, imma yuko hai au ashatangulia kaburini. Hakuna mwenye kukumbuka hilo isipokuwa mtoto mwema, na mtoto mwema yuandaliwa. Jitahidi sana ndugu Muislamu kuwaandaa watoto wako, wapeleke madarisi, wapate kusoma dini yao, wapate kumfahamu Allah, wamfahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam, waifahamu dini ya Allah ipasavyo, wafahamu athari na adabu za Kiislamu, watakukumbuka baada ya kufa kwako. Lakini iwapo utaghafilika ukawaacha watoto wako wanaishi kama wanyama, wanaishi kama wanyama bila mwongozo, bila kufuata mwongozo wa Allah tabaraka wa taala, fahamu ya kwamba itakuja kuwa kalla baada ya kufa kwako, itakuja kuwa hatari na mzigo kwako wewe baada ya kufa kwako. Bali watoto hao yafikia hatua hata kama hujafa, kwa sababu hujawalea malezi bora, wanatamani uweze kuondoka duniani wapate kurithi mali zako. Wako katika vijana wanawaombea wazazi wao wapate kuondoka, wafe haraka, bali wengine wanapanga njama za kuwateka wazazi wao na kuwaua wazazi wao, alimradi wapate kurithi katika mali zao. Hadha ghalat, hii ni hatari kubwa, lakini ukiangalia athari yake ni kwa sababu ya suul adab, adabu mbaya, na adabu hiyo ni kwa sababu wewe mzazi ulishindwa kuwalea vijana wako malezi ya Kiislamu. Tumwombe Allah tabaraka wa taala atujalie katika waja wema, wale ambao wanaposikia maneno hufuata yaliyokuwa mazuri, hufuatisha kufanya matendo yenye kumridhisha Allah tabaraka wa taala. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuru Allaha yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.